Soma Sura Al-Fatiha, alafu na nyinyi mtakuwa mnanifuata. Kwa leo tutafunga darasa yetu, tutakuja kuendelea wiki ijayo na kutoa maelezo zaidi na kukupeni kile kitabu ambacho kinakusudiwa katika riwaya yetu yote ya Warshi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir rahim.
Arrahmanir rahim.
Maliki yaumiddin.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina as-siratal mustaqim.
Ihdina as-siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alayhim.
Siratal ladhina an'amta alayhim.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Anadhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Kwa yote yule ambaye anasoma qiraa cha Imam Warshi au riwaya ya Imam Warshi kupitia Nafi, basi anatakiwa adhihirishe bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ya kwanza. Isipokuwa Imam Warshi hakupatikana ithbati kati ya bismillah na sura, maana kati ya sura mbili. Na ndio maana Imam Shatibi akatuambia kwamba wabasmala baina surataini bisunnatin rijalun na mawajiriyatan wa tahammula. Kwa hiyo aliyedhihirisha bismillah kati ya sura mbili ni Imamu Qalun na Imamu Kisai pamoja na Imamu Asim. Lakini Imamu Warsh yeye hakudhihirisha bismillah kati ya sura mbili. Tubapo. Kwa hiyo kuanza mwanzo bila kuunganisha sura, Imamu Warshi amedhihirisha nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaposoma Qur'ani kupitia riwaya ya Warshi, elewa kwamba kila sura Imamu Warshi amedhihirisha Bismillahir Rahmanir Rahim isipokuwa suratu Baraa, ile imekuja kupanga kwa itifaki ya wana wa chuoni. Hilo la kwanza. Na mulahadha wa pili, tunapoweka katika mada ardhi sukun, mada ardhi sukun, maqura wote itifaki yao wamekubaliana kwamba ardhi sukun inasimamiwa kati ya moja njia tatu. Ima itasimamiwa kwa njia ya kasri, tukisema kasri itakuwa ni haraka mbili. Ima itasimamiwa kwa njia ya tawassut ambayo ni haraka nne. Ima itasimamiwa kwa njia ya tul ambayo ni haraka sita. Kuna uwezo wa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa hiyo ukaenda ima haraka nne au mbili au sita. Na baada ya hapo tukaja katika kalima Arrahmanir Rahim. Kwa hiyo Arrahmanir Rahim tunasimama katika hali ya njia nne. Tunasimama kwanza kupitia ardhi sukun, al-qasru na at-tawassut, alafu na at-tul. Alafu kuna njia ya nne iliyoongezeka kupitia Arrahmanir Rahim, njia inaitwa ar-raum. Njia ya ar-raum hii inapatikana mara nyingi unaposimamia harfi iliyokuwa na kasra. Kwa hiyo hapa katika ar-raum tunapata kusimama, lakini kwa haraka mbili tu. Ar-raum haivuti isipokuwa haraka mbili. Unaweza kusoma Arrahmanir Rahim, Ar-Rahim, ukadhihirisha ile haraka ya mim, lakini haraka hiyo isiwe kamili, maana ni haraka nusu. Arrahmanir Rahim, Ar-Rahim. Tayeb. Baada hapo tukatoka katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inasimamiwa katika njia saba. Njia ya kwanza kuna njia ya adli sukun. Adli sukun pamoja na sakin mahdha. Maana yake sakin mahdha ni sakin iliyokuwa wazi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bon? Au tukasimama tawassut nasta'in, au tukasimama tul iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni sakin wazi. Alafu kuna njia tatu vile vile inakuja na njia ya ishmam. Ishmam inakuja alqasru, inakuja ishmam atawassut, alafu inakuja ishmam ya tul. Kwa hiyo natoa ishara ya mdomo kwamba hapa tumesimamia harfi na dhamma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Hii ni qasr. Tawassut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ndio ishara. Vile vile inakuja atul
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Alafu baada ya hapo inakuja njia ya saba ambayo inaitwa ar-Rawm. Njia ya ar-Rawm tumesimamia katika Ar-Rahman Ar-Rahim kwa haraka mbili, na hapa vile vile tutasimamia ar-Rawm haraka mbili.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in, nasta'in.
Kwa hiyo ar-Rawm akusikie mtu wa karibu wala mbali asikusikie. Kwa hiyo hizi ni khilafu ambazo zinapatikana kwa maqurra wote ashara, isipokuwa tofauti yetu hapo inapatikana katika Maliki Yaumiddin. Imamu Warshi amesoma bila ya alif ya Maliki Yaumiddin, yeye anakata tu
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin.
Huyu ndio imamu wetu Warshi. Kwa hiyo mpaka hapa tutasimama, tukijaga tutakuja kuendelea kesho kutwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.